Oh yes, we are back again na ni ndani ya mwendelezo wa tamthilia yako pendwa kali na kusisimua. Hii sio nyingine ni Bondita. Sasa pale tulipoishia katika episode iliyopita, ndo tunapoendelea katika episode ya leo. Lakini kabla tujasonga mbele, nikuambie tu kwamba tayari siri ya Bondita ambayo ilikuwa ni ya muda mrefu sana imeshagundulika, na aliyegundua ni hasimu wake wa mapenzi ambaye kila siku anamlilia Anduth kwamba atabaki kuwa mume wake leo, kesho na hata milele. Kipindi hicho tayari Bondita akiwa ameshaolewa na Anduth na kupelekwa nyumbani kwao. Sasa kabla hatujasonga mbele na kuyajua yote yaliyojiri katika episode inayofuata, nikusihi tu uwe mwanafamilia wa Kulfi Online TV kwa kujiunga nasi kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na utakuwa ni mwanafamilia mwenzetu na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa hebu tuanzie hapa. Tayari tunamuona rafiki yake na Anduth ambaye ni ule dada anayemtamani sana Anduth kuwa mpenzi wake. Leo anakuja nyumbani akiwa na furaha sana, huku akiwa anacheka na kushangilia na kumwambia bibi, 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 leo nina siri kubwa sana nimeigundua bibi, huwezi ukaamini. Na bibi yake basi anamuuliza ni siri gani, mbona mpaka una furaha kiasi hicho, mpaka unashangilia hadi unatamani kulia sasa? Akamwambia yule Bondita kafanyaje? Bibi anamuuliza kwamba Bondita amefanya nini hasa kipindi huku Bondita anahangaika kuhakikisha kwamba anaificha siri yake na kusema kwamba hakuna mtu anatakiwa kujua siri hii, kumbe mwenzake tayari ameshagundua. Tulimwona akiwa dirishani akiwa anamchungulia Bondita kwa kutumia darubini kwa mbali kabisa, hivyo Bondita ingekuwa ni ngumu kabisa kujua kwamba kuna mtu amegundua siri yake. Sasa siri ya Bondita ni nini? Bondita anasema hakuna mtu anayetakiwa kujua kuwa mimi nimejikojolea kitandani. Sasa kumbe Bondita bana ni kikojozi. Sasa upande wa bibi huku anamwambia sio kila msichana anaweza kuwa kama wewe, lakini anamwambia hapana, Bondita anafanya vituko kila siku, yani anakojoa, anajificha, anamwaga maji. Sasa hivi vituko ni vya utoto kabisa. Na binti basi anasema hivi punde Anduth atamrudisha nyumbani kwao. Sasa faida ya Bondita kurudishwa nyumbani kwao kwa binti huyu ni kwamba binti huyu yeye anatamani ndo aolewe na Anduth. Kwa hiyo Bondita akirudishwa nyumbani, yeye itakuwa ni furaha kwake kwamba tayari atakuwa ameipata nafasi ya kuwa karibu kwanza na Anduth, lakini pia kuhakikisha kwamba anarudi kwenye familia ya kina Anduth kama mke halali wa Anduth. Hivyo atakuwa na nafasi kubwa sana, ndio maana anafanya kila njia kuhakikisha kwamba anamchokonoa tu Bondita na anampa siri hizi Anduth. Je, atafikisha siri hizi kwa Anduth kwamba tayari Bondita anajikojolea kitandani kila siku na sio kwamba anamwaga maji? Na je, zikishafika siri hizo basi Bondita atakuwa katika hali gani? Je, atarudishwa kwao kwa kosa hilo au itakuwaje? Tuendelee kusonga mbele mwanzo hadi mwisho. Sasa upande wa binamu yake na Bondita kule alikoolewa, mambo yanakuwa ni mazito sana, kwani ni vita kila siku, figisu, lakini pia na majungu anayokutana nayo kwa upande wa mama mkwe yanamchosha, na kwa sasa hata atamani kabisa kuishi kwenye familia ile. Sasa ndugu yake na Biraji amekuja leo kumpa ushauri na kumwambia asikia Biraji, na kumwambia kwamba mpaka pale mkamwana wako atakapolipa mahari ya mbuzi watano usije ukaruhusu mapenzi yao yakashamiri. Basi hii itakuwa ni vita mpya kabisa, kwani mama mkwe anadai mahari yake baada ya binamu yake na Bondita kuolewa bila mahari. Sasa inachotakiwa ni kwamba alete mahari, lakini kabla hajaleta basi Biraji anaruhusiwa kwamba asije akaruhusu mapenzi ya mkamwana wake yakashamiri na kijana wake, kwani tayari atakuwa ameweza akapoteza hizo mbuzi tano ambazo anazidai. Baada ya Biraji kuambiwa hivyo, Anasikiliza kwa makini sana na naona alichokiambiwa amekichukua direct moja kwa moja kichwani kwake na anakifanyia kazi, kwani tunamwona akiwa anamnyanyasa sana mkamwana wake kwa sababu tu ya mahari bado haijaletwa na mkamwana wake yuko nyumbani. Hata kwenye episode iliyopita tulimuona akimwambia, sasa umerudi ya nini? Unakuja tu kunijazia choo na kula hapa akati mahari yangu haijaletwa. Walikuozesha nini kama walikuwa hawana mahari? Sasa mbuzi tano wanamtesa sana mkamwana wake. E bwana, sasa upande wa Bondita kule anaona mambo yamekuwa ni magumu sana. Anaona kwamba ili kuficha siri yake na siri yake kubaki ya kwake mwenyewe, baada ya kukojolea mashuka yale, anasema kabla mtu yoyote hajajua inabidi nitupe haya mashuka, asijue tu. Upande wa pili hasimu wake akiwa anafanya hayo yote, basi anamwangalia tu kwenye darubini, anamchora na sijui kama labda atakuwa anamrekodi au vipi, huku akiwa tu anajisemea huyu anafanya vituko, lakini atarudi kwao muda sio mrefu, kwani Andrew hawezi kuvumilia ujinga anaofanya Bondita. Lakini binti asijue ni wivu wake tu, huenda ikawa tatizo hilo likaisha na Bondita akaendelea tu kuishi pale kwa kina Andrew. Sasa Bondita anachokifanya anataka kutupa mashuka dirishani, lakini inakuwa ni ngumu sana kwa upande wake, kwani kipindi anachungulia chini kwamba atupe mashuka, basi anamkuta mlinzi mmoja amekaa na kusimama pale chini huku akiwa anaangalia usalama wa mazingira. Basi kwa upande wa Bondita inakuwa ni changamoto, hawezi tena kufanya kitendo alichokifanya, kwani tayari itagundulika kwamba yeye ni kikojozi, kwa sababu akitupa mashuka na yakionekana, basi itajulikana ni nani aliyetupa mashuka yale na yametoka wapi. Basi siri yake itafunguka na kuwa kubwa, kila mtu atajua kwamba Bondita ni kikojozi. Kwa hiyo inakuwa ni furaha kwa upande wa pili wa hasimu wake. Sasa katika episode ya leo mimi sina la ziada, nikwambie tu tuendelee kufuatilia episode inayofuata, utapata kujua kwamba Bondita itakuwaje. Je, atakuwa amefanikiwa kuendelea kuificha siri hiyo? Lakini upande wa hasimu wake ambaye ni binti yule anamtamani sana Andrew kwamba amuoe, atakuwa ameifichua siri ya Bondita au la? Lakini kwa upande wa binamu yake na Bondita, basi baada ya mbuzi tano kupatikana au kukosekana, nini kitaendelea ndani ya familia ya Biraj? Atafukuzwa au ataendelea kubaki na mama mkwe wake? Mimi sina la ziada kwa leo, nikusihi tu uwe mwanafamilia wa Kulfi Online TV. Haya yote utakuwa unayapata hapa hapa muda sana wakati kama huu. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe ili kuwa mwanafamilia mwenzetu. Bye bye.